Wapendwa wetu ndio inawasili katika viwanja hivi. Kama nilivyotangulia kusema awali, waandishi wa habari, eneo hilo litatumika na wenzetu watakaoingiza miili kwa ajili ya paredi. Tafadhali naomba mtafute eneo mbadala ili ratiba nyingine ziweze kuendelea. Asante.
Wametengenezea maboksi kabisa kule.
Wenye majina
Sasa lazima wanatambulika.
Au baadaye
Kila mmoja ana jina lake. Ile unaona imepita ile bandage inaandika jina la maiti. Kwa hiyo ina maana wakifunika, najua wewe unaenda kutambua jeneza lako unalichukua, unajua mtu fulani alikuwa. Ndio maana wamebandika pale juu. Umeona wanaenda kwa parade.
Hiyo ndio ya kwanza.
Ile la kwanza hesabu kama watu wangapi, unajua kama watu 50
Na haya yametengenezwa. Haya yatoki tena.
Hilo la tatu. Hilo la tatu.
Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio linaendelea sasa ni gwaride la kuingiza miili ya wapendwa wetu.
Ndio maana ningetoka moja kwa moja singerudisha. Lakini ndio hiyo tunaongea mengi. Yaani change yaani 10,000
Ilikuwa siku yake.
Sema amepona huyo. Anamrudishia.
Kafariki.
Ah, hajafariki huyo, amepona huyo. Huyo si ndio mwenyewe alikuwa anaongea?
Hapana.
Eh, amepona huyo, hajafa jamani.
Hapana kumbe.
Eh, huyo ambaye amerudisha chenji mwenyewe ndo anaongea.